Jawabu limekamilika. Ukitembelea YouTube ukaandika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 1, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 2, picha utakayoipata inaweza ikasahihisha mawazo yako. Tulipofikia ni hatua nzuri sana ya kuwaambia wenye changamoto kuwa tumefika hatua nzuri. Kwangu mimi naamini nimejiridhisha vya kutosha. Ndugu yangu ambaye tumepima leo, nilikuwa najaribu kuwa na mambo fulani kwa sikutaka kushuhudia vipimo vingi, lakini kuna kijana alikuwa na msukumo ya ndoa, kaomba ruhusa, tumekaa naye siku nzima hapa. Kipimo cha kwanza na kipimo cha pili vimeambatana, vipimo viwili naamini vimesha kwenda YouTube kwenye saa 11 na kitu hapa, ambao tunahitimisha ziara yetu. Lakini huyu alitumia chai akiwa Mwanza, lakini akaona hapana, acha nije Dar es Salaam katika harakati zake za utafutaji, lakini akaona vyema akutane na T.R.Msigwa. Tukakutana na hatimaye tumewezesha kuupoza moyo wake na tumempa sasa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutaagana naye rasmi. Kwa hiyo inawezekana tungelikuwa nasi ni akili kuambiwa, ingelikuwa nasi hatuna maarifa, ingelikuwa nasi tunatosheka na yale tunayoyasikia kutoka kwa ndugu zetu, kwa wenzetu mbalimbali, situngefika hapa tulipo leo. Mimi naamini inawezekana ikawa bado una maswali, kwa sababu si mahaba yako Msigwa au si mahaba yako Mwafrika mwenzako, lakini mimi naamini kwa 100% kama sio leo, kesho utakuwa muumini wa T.R.Msigwa. Kama una mistari miwili, huna ujanja, utajifaragua, utasema. Lakini tuchukue ile lugha aliyosema mama yangu wa Kizanzibari, anamwambia mwanaye aliyoshindwa kujitambua na kumshambulia mzazi wake. Alimwambia sema kwa kiasi au acha akiba. Kwa mtu ambaye anajua pirika alizohangaika nazo, mstari kuwa strong, kuuteremsha kwa siku moja, maana yake tumeweza kuondoa kiwango cha maambukizi kwa muda mfupi mno. Tuna kila sababu sasa ya kumwomba Mungu na kuanza ziara ya kuelekea mkoani Kigoma. Dhamira ni kwenda kuizalisha kwa wingi, kuilima kwa wingi na kuizalisha kwa wingi, tupate jibu la mwisho ambalo litatupa ujasiri zaidi ya kusema tumeweza. Najua kwa kina kabisa duniani kuna watu wanatengeneza vitu kwa niaba ya Waafrika. Wala usiwe na shaka na hilo, nalijua vizuri sana. Kuna watu wanatengeneza vitu kwa niaba ya Waafrika. Kuna watu wanaifanya Afrika kama dampo, na wanaowatumia ni Waafrika.